Sio ile njia ile mimi ninalipwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama tunangoja uzima wa milele, njia za kulipwa ni tofauti. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kosa kuona hata hiyo malipo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hapa duniani ni mara 100 na juu mbinguni ni uzima wa milele. Haleluya! Kama Roho wa Bwana anaweza akajifunua kwako, unaweza ukauona yale malipo ambaye Mungu ameweza kuwa akikulipa. Bwana Yesu atukuzwe. So Mungu ni mwaminifu na ni wa baraka. Mtumishi wa Bwana, karibu sana kwa sababu ya kutembelea. Amen. Ahadi ni deni, kwa sababu uliweka ahadi, umeweza kuitimiza. Si Mungu akubariki. Jina la Bwana barikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na waombaji, wakati mnapoomba unakumbuka sana watumishi wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu wanapita kwa mambo mengi, wanapigana vita ambaye si zao. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine wanapata magumu na mazito, wanalala njaa, wanalala nje, si kwa sababu yao binafsi. Haleluya. Lakini ni kwa sababu ya mwili wa Kristo. Unaposema mwili wa Kristo ni kwa sababu ya wadugu na wadada. Bwana Yesu ainuliwe. Ukiangalia Yesu alikuwa akimaliza ibada anaenda kwa mlima, si kwa sababu ya maisha yake, lakini kwa sababu ya kanisa. Ukimwangalia Musa alikuwa anapitia hali nzito, si kwa sababu yake, bali ni kwa sababu ya kanisa. Tunaposema Israeli pia ni kanisa. Jina la Bwana barikiwe. Najua ukiangalia maisha ya Musa kuna mambo zingine utaweza kushangaa, na ni kweli utaona kuna umuhimu wa kuombea watenda kazi na watumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anashughulikia maisha ya watu wengine na ili hali amerudisha mke wake kwao. Haleluya. Amerudisha mke wake kwao na watoto wake. Haleluya. Wakae na baba mkwe. Amen. Ili yeye aweze kuendelea na kuongoza Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati ule na kipindi kile hakuwa na watu wa kumshika mkono, lakini kwa sababu alikuwa anafuatilia mwito, haleluya, alikuwa anaangalia ni mambo gani inaweza zuilia asitekeleze mapenzi ya Mungu. Haleluya, jina la Bwana barikiwe. Maybe akajua watoto watanililia, maybe akajua mama atanisumbua kwa jambo hii ama ile ingine, hatujui, lakini akawarudisha. Amen. Yaweze kudiru na Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali alipata msaada ni wakati wa Haruni na Huri walipomwangalia na kuona ya kwamba akiinua mikono Waisraeli wana shida. Amen. Hapo mbeleni hatukuwa tumeona watu wakisimama na mtumishi wa Mungu. Jethro alipofika kiwango ya kwamba akaona huyu jamani kama aliniachia mke na watoto. Haleluya. Ni kama alisahau ameoa. Amen. Akaamua kumpelekea. Na ndiye akampata bado wakiwa safarini. Haleluya. Wakiwa kule nyikani. Amen. Na akapata ndiye Musa wakati anahudumia watu. Biblia inasema akakaribishwa bani kwa Musa pale, lakini akajiangalilia vile anafanya kazi. Alivyomaliza akamwambia, mtu wa Mungu, kama kazi huwa unaifanya namna hii utakufa haraka. Haleluya, utakufa haraka. Nimeona umeanza kesi kutoka asubuhi mpaka jioni. Amen. Unapumzika saa gani? Unakulaga saa gani? Hii mizigo ya watu itakuua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yakamwambia, chagua watu Kazi wawe wakifanya. Amen. Ndio wewe ubaki na yale makesi makubwa, ile wameshindwa kuamua, wanakuletea. Haleluya. So kuna umuhimu wa kuomba, kuna umuhimu wa kuomba. Ninaposema kuombea watumishi, haimaanishi tu watumishi tu, kuna watu walio na majukumu. Haleluya. Kuna watu wanaitwa baba, kuna watu wanaitwa mama. Amen. Kuna watu wanaitwa wazazi. Haleluya. Yaani kando yao ama nyuma yao kuna watu wamesimamia. Ya sababu hata viongozi, maandiko inatuambia tuwaombee. Haleluya. Maana majukumu yao ni mengi. Jina la Bwana barikiwe. Peke yao pasipo maombi hawawezi, wanahitaji watu wa kuwashikilia. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Pia hata wewe peke yako hauwezi, unahitaji msaada wa maombi wa mtu mwingine. Ah, haleluya. Maana zote tuko vitani, na maandiko inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye yuko vitani ama yuko bioni huwa hajitii kwa shughuli za dunia. Amen. Maana shughuli za dunia zitamzuilia kufanya mapenzi ya Bwana. Kwa jina la Yesu ninatangaza kama vile neno la Bwana linasema, tafuteni ufalme wa Bwana kwanza na mambo mengine yatakuja nyumaye. In the name of Jesus, ninakutenganisha na shughuli zote za dunia, ninakutenganisha na kutafuta ufalme wa dunia hii. Kwanza tafuta ufalme wa Bwana na mambo mengine itakufuata, ili kuwe na testimony, ili kuwe na saburi ya kwamba nimeona mkono wa Jehova umetenda makuu. Kuna watu wanaishi maisha magumu na mazito mpaka wanaimba wimbo unaosema uturo wa thĩno nĩ mwega kũrĩ amwe na arĩa angĩ monaga wĩ mũũru na arĩa angĩ moragia thĩno tũkoima rĩ tũinũke matu-inĩ wa Baba. Sasa ni kweli, ni mzito. Yesu akasema, ninajua mahali ninawaacha. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo mtakumbana nayo, hakuna kusurrender, my brother, my sister. Hata upate watu wa kusimama na wewe, hata ukose watu wa kusimama na wewe, hiyo si jambo la kusimamisha mbele za Bwana. Unastahili uelewe ya kwamba watu wakikukataa, kunaye Roho wake Bwana anastahili awe kiongozi wako, aweze kuwa msaidizi wako. Kwa hivyo kusiwe na jambo itakufanya usimuinue Mungu, na usiombe kama Elija. Haleluya! Usiombe kama Elija ati unangoja kufa. Ndio hao watu wanasema wanangoja tu waende. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa, wakapumzika. Sasa je, unaenda kupumzika kazi gani? Geukia mtu muulize, kazi gani utaenda kupumzika? Muulize. Hebu muulize by the way, unajua kuna vitu nilikuwa nimesahau. Hebu muulize by the way. By the way, haleluya. By the way, hebu weka kazi yako hapa na ya Mungu. Tondũ tutigathiĩ kũhurũka kũrĩma mũgũnda. Haleluya. Unajua tutaenda kazi. Haya, unajua vitu zingine ni vizuri kuelewa. Ni nini utaenda kupumzika? Mgeukie tu muulize. Ni kwenda kamake asubuhi na mapema?
Unajua, unaweza kuwa unatamani Bwana akuje ukapumzike, lakini hujawahi jiuliza ni kupumzika kwa kazi gani? Unaweza fanya hiyo kama miaka 20, asubuhi na mchana, asubuhi na mchana, lakini kwa Mungu haitakuwa na reward. Unapataka mshahara? Basi ile tunaenda kulipwa hiyo itakuwa tunasema tumepumzika gani? Nakwambiaje? Kipima wewe kipima. Ni gani wewe inakuchokesha? Ni ya Mungu ama ni yako? Eh? Kuna watu hawajawahi toa jasho kwa sababu ya kazi ya Mungu, si kweli? Wangapi wameshawahi toa jasho kwa sababu ya kazi ya Mungu? Eh? Eh? Mpaka unatoa jacket kwa vile umeomba na sweat, si kwa kusifu, kwa kuomba. Kikumbuka walevi na waizi, Bwana wakomboe na waokoe. Kikumbuka jamii, kikumbuka taifa, mpaka unatoa koti. Ile kitu inafanya tukunje mashati ni kazi yetu, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Leo nazungumza habari ya roho ya kuongezeka, roho ya kuongezeka, roho ya kuongezeka. Mtu wa kawaida akitaka kuongezeka ama kujumuika, lazima awe na maandalizi yeye mwenyewe amejiwekea. Haleluya! Mtu ambaye anataka kuwa na mavuno mengi lazima aandae shamba yake. Haleluya! Sababu huwezi kuwa unatamani kuvuna chakula kingi na ilhali umepanda kidogo. Amen. Lazima uwe umejiandaa, na kwa kujiandaa kwako ndiye utaweza kupokea. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa anaomba, anamuomba Bwana aweze kuwa na kanisa kubwa, washirika waongezeke, wawe wengi. Haleluya. Na akaomba na akaombea jambo hiyo. Jina la Bwana barikiwe. Lakini Bwana akanena naye kupitia Roho wake, amwambia ni kweli, ni sawa, unataka kanisa liongezeke. Haleluya, nataka uwe na watu wengi. Lakini Bwana akamuuliza, je, wakikuja wengi utakuwa unawapatia nini? Uko na chakula yao? Chakula. Sababu ni kweli unawataka, utawapea nini? Hivyo ni kumaanisha yeye mwenyewe hana uwezo wa kulisha watu wagani. Kwa hivyo ilibidi arudi kwa maombi, amuombe Bwana ampe chakula ya kupatia watu, na hapo ndipo Bwana akaprovide chakula ya watu wale, na watu wakaanza kuongezeka. Nazungumza habari ya kuongezeka. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unapozungumza habari ya kuongezeka, lazima uelewe, ili uongezeke, kuna mambo unahitajika uweze kuwa umejiandaa kwa ajili yake. Jina Bwana barikiwe. Kama ni wazee wanaomba kuongezeka, lazima wale kwanza walioko waweze kuwa wamesimama, ndio wale watakuja wapate kuendelea. Halo, ili wamama waombe, lazima waelewe ya kwamba ni kweli kuna kuongezeka, lakini walioko lazima wasimame, ndio waingiao waweze kuendelea. Jina la Bwana barikiwe. Kanisa, Bwana atukuzwe. Ni kama ukiwa mshirika ama kanisa, maana tuko katika hali kama hiyo, uombe habari ya kuongezeka, si ndio?
Bwana naye aanze kutenda, lakini wewe hauko well prepared. Unaomba kuongezeka na unafika kwa kanisa saa 6. Natoa mfano, eh? Haleluya. Alafu Bwana amefungua kule kuongezeka na wale wageni wameanza kuingia, wamefuata matangazo na wakaingia yale masaa ambayo huwa mnatangaza. Haleluya. Ni kweli Bwana ameleta, lakini wageni wakiwa kwa viti wanapata watu wasiyejiandaa kwa kuongezeka. Haleluya. Wanapata watu ambaye hawako serious kwa kusonga mbele. Wakiwa kwa viti huwa wanachoka. Si kama tunaelewana? Mtu ambaye anaongea habari ya kuongezeka na hata hajui kusema amen. Halo. Alafu kuongezeka kunaingia, mwenye anaingia ni mtu wa kusema amen, lakini anapata watu hawako well prepared kulireceive jina la Bwana ama neno la Bwana. Anajiona ya kwamba niko mahali pasiyefaa. Kuongezeka kunahitaji mtu aweze kujiandaa. Unataka kupanuka, unaishi kanyumba kadogo, na hata hiyo kanyumba kadogo haujakapanga kwa njia inayofaa. Hata ukipewa nyumba kubwa bado itakuwa confused. Kwanza itakusumbua. Yaani una kadogo na umeshindwa kukapanga, wacha upewe kubwa. Kubwa ndio itakusumbua, utashangaa. Itakusumbua. Unapata mpaka blanketi iko table. Ai. Bwana Yesu sifa. Yaani utakuwa uko confused. Bwana Yesu sifa. Kanisa, Bwana apewe sifa. Wewe hujawahi ona mtu hajajua kujipanga. Eh? Hajajua kujipanga. Wacha sasa apatwe sasa na kubarikiwa. Si alikuwa hana, si ndio? Na hakuweza kujipanga na wakati hakuwa. Wacha sasa apate. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha sasa apate. Sana sana wadau. Haleluya. Wacha sasa apate. Alafu ajiweke sasa pale kwa kioo. Ni kwa kujirembesha. Haleluya. Utashangaa. Sababu ile kujibondoa atajibondoa. Unajua hakuwa amezoea. Amen. Sasa zimekuja. Sasa si ni kujibondoa. Wenye wanamwangalia wanaona mtu ambaye ako confused. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanajaribu kuangalia ni nini alikuwa anamaanisha ama alikuwa na, yani nguo ile iko juu ni fupi na ndio inafaa kuwa ndefu. Haleluya. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimevalia sweta ndani ya ile ya full neck, si ndio? Na koti juu, lakini sweta ni ndefu mpaka hapa, si ndio? Yenyewe nimevaa, lakini unaona hata kama yule mtu amebarikiwa, lakini hakuwa well prepared. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na kule kujipanga. Amen. Mtu yule ambaye anagojea Jehova aweze kumbariki anakaa kama yule mama ambaye anatarajia kupata mtoto. Haleluya! Anatengeneza, ananunua mavazi, ananunua ya kijana na anasema ananunua ile unisex. Ikikuja kijana, ikikuja msichana atavaa, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anakuwa amejiandaa, lakini kuna watu wanapatangwa off guard. Ni baraka. Wamama mpaka wanapiga nduru. Gani? Wanauliza mpaka wanamuuliza, yaani wakati huo wote kwani ulikuwa unafanya nini? Haleluya! Baraka huwa zinahitaji mtu ambaye amejiandaa. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja nilikuwa ninaenda kazini asubuhi, nikapata mama ako mahali amekaa. Mama mwingine akashuka nduthi, alimuuliza tu swali. Wanaume walikuwa wamekaa tu pale, wanamuuliza kuna shida?
Mama akashuka duni, akamuuliza swali, akamuuliza, "Uko peke yako?" Haleluya. Na unaona wanaume sasa hii kitu hawajui nini kinaendelea. Mama akamuuliza, "Uko peke yako?" Bwana Yesu apewe sifa. Sababu ameona mtu ambaye ni kweli anatarajia baraka, lakini hakuwa tayari kwa kupokea nini? Baraka. Mtu ambaye anatarajia wageni, lakini hakuwa anatarajia wageni, sababu yeye ameomba wageni wakuje, lakini hakuwa ametarajia wageni wanaweza kuja. Saa ile wageni wameingia, ndiye anastuka, anaanza kukimbia kwa majirani kuomba vikalio. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hakuwa amejiandaa. Ni vizuri kuwa watu ambaye wanatarajia. Na Mkristo yeyote anastahili kuwa mtu amejiandaa kuongezeka, kubarikiwa. Maana dakika yeyote Bwana anaweza tembea hata kama huko unatarajia. Maandiko inasema hata Manoa aliweza kutembelewa na malaika wa Bwana pasipo kutarajiwa. Ni vizuri kuelewa ya kwamba sisi ni wabarikiwa na wakati wowote tunaweza barikiwa. Kwa hivyo lazima tuwe watu ambaye wamejiandaa kwa ajili ya kubarikiwa kiroho na kimwili. Maana yake ni kusema Mungu wetu si wa wakati moja, Mungu wetu ni wa wakati wote. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sio baraka zinakupata off guard. Haleluya. Kuwa mtu ambaye amejiandaa. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. Kuwa mtu ambaye amejiandaa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pastor Mary, huyu anaweza guswa. Akupatie kifunguo. Amue kwenda mguu, wewe uende nyumbani na nini? Na gari. Hebu angalia. Kama huko wewe prepared, kwanza kitu ya kwanza unatetemeka, kile kinakusumbua itatokaje hapo? Sijui kama unajua unaweza barikiwa na mtu na gari na akupatie madakika. Akwambie, "Gari nimekubariki naye na sitaki kuiona hapa. Sitaki kuiona, dakika 10 iwe imetoka wapi?" Unaanza sasa kushindwa utaanzia A ama B. Ndio huwa unaomba ubarikiwe, lakini haukuwa tayari kwa baraka. Kwa baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu yeyote ambaye huwa anatarajia Jehova aweze kumbariki, huwa anajiandaa kwa ajili ya baraka. Haleluya! Anafungua account si kwa sababu ana pesa, sababu pesa nyingi hazipeanwi na mikono. Sasa hiyo umepewa cheki, unaenda kufungua naye account, sijui unaitishwa ya kazi, sijui nini. Ukiitishwa account unatafuta ya jirani, haleluya, nisaidie na yako niwekewe pesa ingine iko hapa, hakuna. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hiyo kanyumba kadogo unanunua tusufuria tuwili, tule ambaye ni kwa kupikia familia yako. Halafu sababu unatarajia kubarikiwa, unanunua zingine zinapangana na ukubwa na udogo. Hata kama hazitumiki, zitakuwa zinawekwa maji. Haleluya. Maana siku moja unatarajia kunaweza kuja watu wengi. Haleluya. Hiyo ndiyo inaitwa kujiandaa katika hali ya kubarikiwa. Amen. Maana mahali kuna roho wa kuongezeka, lazima mtu yule ambaye anatarajia katika hali ya kuongezeka, na yeye mwenyewe aweze kujiandaa. Maana unajua Jehova ana uwezo wa kutengeneza njia pasipo na njia. Anaweza fanya mambo iwezekane mahali ambaye hakuna uwezekano. Hakai kama mtu hajabarikiwa, anakaa kama aliyebarikiwa. Hakai kama mtu ako chini, anakaa kama mtu ameinuliwa. Kwa jina la Yesu. Ndiye ni vizuri wapendwa, kuwa watu ambaye wamejiandaa kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kuongezeka, kwa ajili ya kuinuliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mambo yale ambayo huwa Area yetu in Jesus name. Kuna area zetu wateule, kuna maeneo yetu wapendwa, na maeneo yetu lazima tuyasimame kama watenda kazi kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tujiandae kuwa well prepared katika hali ya kubarikiwa in Jesus name. Bwana Yesu apewe sifa. Usiwe mtu ambaye ni confused. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, jina la Bwana liinuliwe. Na sio wewe peke yako. Haleluya. Hata wachungaji. Jina la Bwana barikiwe. Usipokuwa mtu ambaye anatarajia kubarikiwa, utakaa mtu ambaye ako confused. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu mambo yale unayafanya hautayafanya katika uongozo wa Roho. Amen. Jina Bwana barikiwe. Lakini ukifanya mambo katika hali ya uongozo wa Roho, utakuwa unatarajia chochote kinaweza happen. Haleluya. Jambo lolote linaweza likatendeka. Amen. Jambo lolote linaweza likatendeka. Kuna watu wanaweza kuwa wametembea kwa miguu leo, lakini warudi manyumbani wakipeleka magari. Kuna watu wanaweza kuwa wameingia wakiwa wagonjwa leo, lakini watarudi nyumbani wakiwa wamepona. Kuna watu wanaweza kuwa wameingia nyumbani mwa Bwana leo wakiwa wamebebana na mizigo mizito, lakini kumbe kuna kitu kinaweza kikatendeka kwa anga. Haleluya! Kuna kitu kinaweza kikatendeka kwa anga na ukajipata ya kwamba maisha yako yamebadilika. Bwana anaweza leta mtu ambaye ako na kazi yake, lakini hana wafanyikazi. Haleluya! Wewe umeomba Bwana nibariki na kazi, lakini haukuwa wewe prepare kwa ajili ya kuongezeka, na basi ikitangazwa unashindwa utafanya nini, inabidi watu waendewe ushago na ili hali uko hapa. Sijui kama tunaelewana. Unajua kuna watu wanaishi maisha ingine hata ni ya kushangaza. Alitupa kitambulisho last year part 1 part 2. Eh? Haleluya. Lakini anasema gani ya kazi gani na hakuna mahali unafanyaga kazi na nini? Na kitambulisho. Haleluya. Jina Bwana bariki. Hata abstract yenyewe hana. Lakini sasa kazi inatangazwa na unaambiwa ya kwamba qualification ya kwanza ni kitambulisho. Unaanza kuwika sasa. Haleluya. Unaanza kuwika. Bwana Yesu apewe sifa. Haukuwa wewe kulipia. Baraka huwa zinahitaji mtu ambaye amejiandaa, na kwa sababu sisi ni wabarikiwa, kwa sababu sisi ni wabarikiwa, tunahitajika kukaa katika maisha ya watu ambaye wanangojea kubarikiwa. Si roho ya kuongezeka iweze kuwa juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Siwe mtu ambaye anatarajia dakika yote. Bwana anaweza tenda jambo. Bwana anaweza tenda jambo kwa jina la Yesu. Bwana anaweza tenda jambo in the mighty name of Jesus. Unaweza jipata ya kwamba hata kwa kanisa unakaaga ukisema kiti fulani ni yako, sababu wewe hauna ile hali ya kuongezeka. Wacha nikuambie, Bwana anaweza tenda kitu hata mahali hapo kwako unakosa mahali pa kukaa, mpaka unasikia inatangazwa, wenyeji wote tafadhali msikae chini, wageni wakiwa wamefanya nini? Wamesimama. Wanakaa, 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 wanakaa mpaka wanakaa kwa madhabahu. Protokoli zote zinavunjwa. Haleluya, jina Bwana barikiwe. Huyo ni mtu ambaye katika mawazo yake anakaa akiwa mtu ambaye ana roho ya kuongezeka, yaani chochote kinaweza tendeka. Anga inaweza zalisha mambo, inaweza zalisha mambo, anga inaweza zalisha mambo. Pata hiyo neema ya kukaa ukitarajia ya kwamba chochote kinaweza tendeka. Isaka alipanda wakati wa kiangazi na akavuna, maana Mungu si wa wakati wa mvua, si wa wakati wa kiangazi. Mungu.
Njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu hazichunguziki. Haleluya! Usikae ukifikiria tu unaweza fanyika tajiri siku ile utakuwa kwa kazi fulani. Hata hiyo unaifanya, unaona ni kama hakuna mwelekeo. Wacha nikwambie, kuwa na roho ya kuongezeka, maana Bwana anaweza gusa hicho ambaye unakifanya, na kutoka hapo roho ya multiplication ingie kwa anga yako, ujipate kuna malango zimefunguka, ujipate katika eneo hiyo umebarikiwa, ujipate katika maeneo hiyo umekuwa mtu mkubwa. Hakuna mahali Mungu hawezi akatembelea, hata kwa kuokota takataka ili apimisha. Kanga ukiwa mtu ambaye ana hiyo roho ya kuongezeka kwa jina la Yesu, maana hakuna mahali Mungu hawezi akakufanyia milionea. Haleluya! Anaitwa Jehova na ana uwezo wa kutenda makubwa. Kwa hivyo njia zake hazichunguziki. Vile wazee watajaa kwa hii kanisa hatuwezi tukaeleza, vile wamama watajaa hatuwezi tukaeleza, vile vijana watajaa hatuwezi tukaeleza, watoto na watenda kazi hatuwezi tukaeleza, vile tutapanuka hatuwezi tukaeleza. Jehova ndiye ajuae kile kinastahili kuwa ndani yetu ni kuwa na moyo wa kuongezeka. Bwana anaweza akakutumia, Bwana anaweza akanitumia kwa njia yeyote, ufanyike chombo na kuwe na kuongezeka. Na kuwe njia ikiwa mbaya ama nzuri, njia ikiwa mbaya ama nzuri, unaweza pata mapacha ya waine. Ayaye watoto, naongea habari ya watoto wa kuzaliwa wangapi? Tuna watu wataka kujua unakaa wapi, unashiriki wapi, unaombaga Mungu gani? Haleluya! Yaani njia zake hazichunguziki. Jina la Bwana barikiwe. Kanisa, Bwana apewe sifa. Kanisa, jina la Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana atukuzwe. Maana njia za Mungu nyingine. Kaa ukiwa mtu ambaye ana hiyo hali ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa una kashule kadogo, lakini mtoto wako, yani shule hiyo itoe the best, itoe the best. Haleluya! Kenya mzima itoe the best, mpaka utafutwe, mpaka jina lako liandikwe kwa gazeti. Haleluya! Kwa jina la Yesu tunatangaza upate hiyo neema ya kuongezeka. Unaweza kuwa unapika chapati na kahawa, rais wa Kenya atembee katika maeneo unakaa, aingie kwa kiosiki yako, aitishe kahawa na aweze kuitisha chapati. News zote zinasoma chapati na kahawa kwa kioski ya mama fulani. Haleluya! Kutoka hapo jina inabadilika. Bwana Yesu apewe sifa. Mama wa chapati, jina inabadilika, kunakuwa na kuongezeka. Watu wanaanza kupanga laini wakisema chapati zako ndiye mzuri. Haleluya! Tupe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Lakini mtu wa kukufa moyo, haleluya, moyo wa kukufa haupendezi Mungu. Lakini mtu ambaye anakaa akitarajia, anajua ya kwamba jambo linaweza tendeka, linaweza, linaweza. Maana kwa mikono yako Biblia inasema, na kile utagusa kitaongezeka. Kwa jina la Yesu ninatangaza mpate hiyo neema, upate hiyo neema. Mahali mnakanyaga kwa miguu yenu, utofauti unaingia kwa jina la Yesu. Munaleta utofauti, munaleta hiyo neema, neema ya kuongezeka kwa jina la Yesu. So ni vizuri unakuwa well prepared. Amen. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu ambaye ni cha Zakaria, kitabu cha Zakaria 2, Zakaria 2.
Zakaria 2 mstari wa 4 na wa 5. Somea hapo Zakaria 2 mstari wa 4 na wa 5. Nafika. Zakaria 2 mstari wa 4 na wa 5. Somea.
Zakaria 2 mstari wa 4 na wa 5. Wa 4 ukasema, naye akamwambia, piga mbio, kamwambie kijana huyu na kusema, Yerusalemu utakaliwa utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na kuta, kwa sababu ya wingi wa watu
Naye akamwambia, piga mbio, akamwambia kijana huyu kusema, Yerusalemu utakaliwa, utakaliwa na watu kama vijiji Kwa sababu ya wingi wa watu
na mifugo iliyo ndani yake.
Na mifugo iliyo ndani yake.
5 ikasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto
Asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote,
kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huyo
nami nitakuwa
huo utukufu
utukufu ndani yake.
Ndani yake.
Biblia inasema ya kwamba enda umwambie huyo kijana kapige mbio, maana kuna kitu kinazaliwa kipya. Haleluya! Kuna kitu kinazaliwa kipya. Ninashukuru Jehova ni kwa sababu kuna kitu kinazaliwa kipya. Yerusalemu itakuwa ni mji uliye mji mtakatifu. Haleluya! Watu na mifugo wataongezeka. Ingawa ni kusema ya kwamba watu na mali itaongezeka, mifugo inasimamia mali, watu wanakuwa wataongezeka, na Mungu ataweka ukuta wa moto. Roho yote ya kutawanya haitakuwa na uwezo juu ya Yerusalemu. Kwa jina la Yesu ninatangaza, pata hiyo neema in the mighty name of Jesus. Chochote unachokipata hakitaweza kutawanyika, maana Jehova atakuwekea ukuta wa kulinda mali yako, wa kulinda vitu zako. Pata hiyo neema. Haleluya! Hata kanisa halitatawanyika, wazee hawatatawanyika, wamama hawatatawanyika, vijana hawatatawanyika kwa jina la Yesu, maana kutakuwa na hiyo neema. Haleluya! Kutakuwa na hiyo neema, maana Bwana anaweka ukuta kwa jina la Yesu. Tunaangusha maroho yote, tunaangusha mbinu zote, tunaangusha mishale yote, maroho ya umasikini, maroho ya ufukara, maroho ya ukavu, maroho ya kutoendelea, maroho ya kutobarikiwa, maroho ya kutoinuliwa, iondoke kwa anga yako. Pata hiyo neema ya kutakasika, mikono yako, miguu yako itakasike, ulimi wako, kinywa chako kitakasike. Ah! Kwa jina la Yesu tunasema hiyo neema na ikaweze kutushukia, maana mbingu inaongea, maana mbingu inanena, maana mbingu inazungumza. Kwa jina la Yesu, ambia huyo kijana ya kwamba kuna jambo jipya Jehova anaitenda. Ambia huyo mama kuna jambo jipya, ambia huyo mzee kuna jambo jipya Jehova anaitenda. Umekuwa ukiwa, umekuwa umekaukiwa, umekuwa ni kama hauendelei. Kuna roho imekuwa ikitawanya, lakini kwa jina la Yesu Bwana anasema leo ninakupanda na hakuna atakaye kung'oa. Bwana anasema leo utaongezeka na hakuna yule atakupunguza, maana ndio ya Jehova ni ndio. Haleluya! Ndio yake ni ndio na amina yake ni amina. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe.
Jina la Bwana liinuliwe, maana Bwana kuna ukuta atauweka. Ninatangaza nikiwekewa ukuta, hata wewe uwewekewe kwa jina la Yesu. Ukiwekewa ukuta, hata nami niwekewe. Hakuna kidogo kwake Bwana, hakuna kikubwa kwake Bwana. Sote mbele ya Bwana tu sawa. Pata hiyo neema mama, pata hiyo neema mzee, ya kuinuliwa, ya kubarikiwa, na baraka hizo hazitafuatwa nyuma na machozi. Kwa jina la Yesu hautashindwa kusomesha watoto. Wacha kushtuka ndani ya moyo, wacha kushtuka moyo ambaye unapiga konde. Biblia inasema mwambie huyo kijana ambaye anapiga mbio, kuna neema imeshuka, kuna neema, kuna neema, kuna neema, kuna neema. Bwana ataweka ukuta wa moto, malaika watakulinda, atasoma, atamalisha. Hiyo biashara itanawiri, haitaanguka. Hao washirika wataongezeka. Na by the way, kuna mahali anasema hata dunia yenyewe atainyamazisha, haitameza watu, inadha wenye hawatakuwa, haitawazika, wataishi. Ni Mungu anayeweza. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye anatarajia kubarikiwa, haleluya, lazima aweze kuwa mtu ambaye amejiandaa. Maana roho wa kuongezeka unahitaji mtu ambaye amejiandaa. Pata hiyo neema, pata hiyo neema, pata hiyo neema. Kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli sura ambaye ni ya 36, Ezekieli 36 mstari wa 10. Ezekieli 36, mstari wake wa 10, 11, nasemaje? 6.
Mstari wa 10.
Yes.
Mstari wa 10 anasema, nami nitaongezeka, nitaongeza watu juu yenu,
Nami nitaongeza, nami nitaongeza watu juu yenu. Siyo neema na itushukie, siyo neema na ikushukie. Watu wakiongezeka na washirika wakiongezeka, hata wewe upate neema. Kama ni kwa biashara, wateja waongezeke kwa jina la Yesu. Kwa maeneo ulikuwa na upungufu, hata wewe upate neema ya kuongezeka. No matter ni area gani, Jehova akuongeze kwa jina la Yesu. Ehe.
nami nitaongeza watu juu yenu, nyumba yote ya Israeli na yote pia, nayo miji itakaliwa na watu, na mahali palipoharibika patajengwa.
Nami. Ehe. Nyumba yote ya Israeli. Naam. Ehe. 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 Na mahali palipoharibika patajengwa. Haleluya. Na mahali palipoharibika patafanya nini? Patajengwa. Mstari wa 11.
Nami nitaongeza juu yenu wanadamu na mnyama, nao watazidi na kuzaa, nami nitawakalisha watu ndani yenu kwa kadiri hali yenu ya kwanza, nami nitawatendea mema kuliko mema ya mianzo yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Nami Ehe. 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 Ndani yenu. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. Haleluya. Yes. Maana Mungu ni mwaminifu. Jina Bwana barikiwe. Na Mungu uweza wake ni wa ajabu. Haleluya. Bwana anasema ya kwamba ameachilia hiyo neema ya kuongezeka. Atakuwa haukuwa well prepared, hata haukuwa na roho hiyo ya kuongezeka, ninakuombea hiyo neema, maana kuna kupanuka, Unafikiria hata hujawahi waza ya kwamba unaweza inuliwa, unaweza kuwa na ploti, unaweza kuwa na gari, unaweza kuwa na mji, unaweza kuwa na nyumba, unaweza kuwa na ndoa, unaweza fanya harusi na kutangazia hiyo neema ianguke juu ya maisha yako, neema ya kuongezeka, neema ya kubarikiwa, neema ya kuinuliwa. No matter ni area gani, Jehova na atembee, Jehova na akuonekanie. Ni kwa sababu kama Jehova amesema anatenda, ukweli wa mambo ni kwamba kuna kutendewa. Kuna kutendewa wapendwa, wapendwa, kuna kutendewa. Na usimwekee Bwana viwango. Haleluya! Weka tu na ule moyo ya kwamba ninaamini neno la Jehova ni kweli na amina. Anaweza tembea katika maeneo huko, ujipate ya kwamba anga yako imebadilika, area yako imebadilika. Samaria kulikuwa na wajane wengi, lakini mama moja alipata kibali. Leo pata kibali ya kutembelewa na neema ya Jehova. Leo pata kibali. Haleluya! Katika birika, Bwana Yesu apewe sifa. Ile ya Bethsaida kulikuwa na wagonjwa wengi. Haleluya! Kulikuwa na wagonjwa wengi, lakini neema ikamwangukia mgonjwa mmoja. Aliishi miaka 38 bila kupona. Leo pata neema ya kutarajia. Ni kweli maandiko inatuonyesha hakuwa anatarajia kwenda nyumbani tena akiwa mzima, akiwa amepona. Kuna watu wanaishi maisha ya namna hiyo, wao wamejitoa katika maeneo ya waliyebarikiwa, wao wamejitoa katika mayani, wanaishi tu, wanaishi tu. Ondoka katika hiyo maeneo ya kuishi maisha ya kubahatisha, ingia katika maeneo ya kuishi maisha ya kwamba unatarajia Jehova ainuae anaweza akakuinua, na kama anainua wengine anaweza akakuinua, na kama anaponya wengine anaweza akakuponya, na kama anakumbuka wengine anaweza akakukumbuka, na kama anatembelea wengine anaweza akakutembelea. Njia zake hazichunguziki. Haleluya! Njia zake Bwana hazichunguziki. Kitabu cha Isaia 55 58, Isaia 58 mstari ule wa 12. Isaia, kitabu cha Isaia 58 mstari wa 12. Haleluya.
Isaia 58 mstari wa 12.
12.
12 inasema watu wako watapajenga mahali palikuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi,
Mahali palipo ukiwa, utainua utainua msingi wa vizazi vingi.
nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka.
Amen.
Na mwenye
Amen. Pata hiyo neema.
Amen.
Yende ikawa kwenu hakuna mtu aliye mbele ama nyuma. Pata hiyo neema ya kuondoa ukiwa katika jamii yenu, katika familia yenu, mahali unaishi ukiwa na ukavu iweze kuondoka, mahali hakukuwa na matumaini ya kujengwa nyumba ya mawe, ya kuingia gari.
Amen. Amen. Amen.
Pata hiyo neema ya kuwa milionea, pata hiyo neema kwa aliyesoma, pata hiyo neema uwe mtu wa kuondoa aina ya ukavu, yaani umwakilishe Mungu.
Jina la Yesu. Amen.
Haleluya!
Amen.
Waanze kusema na kweli, wokovu sio ujinga. Amen.
Amen.
Kumbe kuna Mungu abarikie. Maliza na kitabu ambayo ni ya Psalms 9:14. Haleluya.
Amen.
Zaburi 10, Zaburi 9. Amini Amos, enda Amos, sorry Amos.
Amos 9. Amos. Kitabu cha Amos. Amos. Umefika Amos 9. Amos 9 mstari ule wa 14. Mstari wa 14.
14 ikasema, nami nitawarejesha
Ehe. Nami nitawarejesha
tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji
tena watu wangu Israeli waliyehamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa magacho na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba,
iliyoachwa makanjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyiza bustani na kula matunda yake.
nao watafanyisha bustani na kula matunda yake. Fika mahali hapo, natangaza kwa jina la Yesu, mutajenga manyumba na mutaikaa kwa jina la Yesu. Mutapanda mashamba na mutakula mizabibu na mutakunywa divai yake kwa jina la Yesu. Ile roho ambayo huondoa watu wanapojenga manyumba wanakufa pasipo kuikaa, Bwana anasema anatuma malaika wa moto, atazingira baraka zenu, atazingira maisha yenu. Mahali hakukulimika, mahali hakukupatikana chochote, munapata hiyo neema ya kuondoa ukavu. Haijalishi kunaitwaje, haijalishi kumebatizwa jina gani, lakini kwa neema ya Jehova ukavu utaondoka. Hey! Hata mji na maeneo, kwa jina la Yesu tunatangaza neema ya kuongezeka. Haijalishi jina ya maeneo haya, haijalishi jina ya mji huu, lakini kwa jina la Yesu, katikati ya mabaya Jehova atatuinua, katikati ya ukavu Jehova atatuongeza. Kwa jina la Yesu, hatutembei na majina, hatutembei na majira, hatutembei na wakati, tunatembea kwa neema yake Jehova. Na kama Bwana amesema, utapanda na utavuna, utazalisha, utakula, utafurahia, utaishi, utamtukuza Bwana. Natangaza kwa jina la Yesu, pata hiyo neema ya kila mji, pata hiyo neema ya kila maeneo, pata hiyo neema. Hata kama biashara yako umeiarokee mahali ambaye pamesikiwa na wabaya, yani wachawi, yani mji ambaye hauzalishi. Leo Bwana anasema kuna neema mpya kwa wanaotarajia kubarikiwa. Pata hiyo neema, maana katikati yao Jehova atakuinua, Jehova atakuinua mpaka watakuja kukuuliza ni nini unachokifanya. Ni kwa neema, mbingu imesema kuna kubarikiwa kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Na Bwana ni mwaminifu, na Bwana anatenda makuu kwa jina la Yesu. Natangaza mupate hiyo neema, hata mahali watoto wenu wanasomea, mupate neema kwa jina la Yesu. Watapata masomo inaofaa, masomo bora, watakuwa watu ambaye ni wa kutumainiwa kesho, maana kuna kitu anga inasema ya kwamba Bwana analeta utofauti, na sio mambo na itendeke, na itendeke kwa anga yako, na itendeke kwa maisha yako. Unapoomba mbingu itasikia. Pata hiyo neema ya kufungulisha mbingu, pata hiyo neema ya kufanya mambo iweze kuwezekana. Simama kwa miguu yako kwa jina la Yesu. Tangaza ya kwamba leo ninaamini ya kwamba Bwana ananitenda mema, maana ninatarajia neema ya kuongezeka, neema ya kupanuka, neema ya kuinuliwa, neema ya kuponywa. Tangazia maisha yako, tangazia hali yako kwa jina la Yesu, maana Bwana amezungumza. Kanisa linaongezeka, wazee na wamama wanaongezeka, vijana, teenager na watoto wanaongezeka. Unakuongezeka, Pesa na haukuwa wewe mwenyewe umejiandaa, na haukuwa wewe mwenyewe umejipanga, ama unatarajia baraka, utafanya vitu za kushangaza, utakula kile haujawahi kula, utavaa kile haujawahi vaa, utatembea kule hujawahi tembea, utalalia kitanda kile hujawahi lalia, yaani utafanya mambo haieleweki. Haleluya! Na mwishowe pesa ikiisha, ndio unaanza kusema kama ningelijua, maana wakati huo ndiye plani inakuja na kutangazia kwa jina la Yesu, wacha plani iwe ndani yako, ili Bwana akitembea hautaweza kuchanganyikiwa, utasimama imara kama vile Solomoni alipoulizwa na Bwana, ungependa nikufanyie nini? Akamwambia, ningependa hekima. Pata hiyo neema, pata hiyo neema ya kuwa mtu ambaye amejiandaa, hautachanganyikiwa, utaongea kile kinafaa na hautaongea kitu ambaye hakina faida kwako. Kama yule mtoto wa Herodia alisema, nataka kichwa ya Yohana ambaye haileti faida kwa maisha yake. Utaitisha kitu ambaye italeta faida kwa maisha yako, maana wewe mwenyewe umejiandaa, umejiandaa. Pata hiyo neema, pata hiyo roho ya kuongezeka iwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana, tutembelee kama kanisa, kama wazee, kama wamama, tunakutarajia kama vijana, kama watenda kazi, kama watumishi wako. Tenda jambo jipya, tenda jambo jipya kwa jamii, tenda Bwana, tukuone wewe ni mwaminifu, wewe ni wa baraka, haupungukiwi Baba na kutenda mema. Tenda mema Baba, tenda mema Yawe, tenda mema Yesu, tunakuangalia maana unastahili. Wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Kutana na watu wako, kutana na kanisa lako, kutana na watoto wako Bwana, kutana na watu wako. Hiyo neema Bwana ikashukie watu wako, hiyo roho ya kuongezeka ikawe juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Aina yote ya ukavu, aina yote ya uzito, aina yote ya utasa, aina yote ya ugumu ikaondoke juu ya kila moja kwa jina la Yesu. Ninawatangazia, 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 wakaongezeke kiroho, wakaongezeke kimaisha. In the mighty name of Jesus, aina yote ya utasa iondoke kwa anga yao, iondoke kwa anga yao. Wandugu wakaongezeke, wadada wakaongezeke, wamama wakaongezeke, vijana, teenager na watoto wakaweze kuongezeka. Hiyo neema ikawe juu ya maisha yao. Wape kibali kwa watu, wape kibali kwa wakubwa, wape kibali kwa wadogo, wape kibali kazini mwao, wape kibali kwa biashara, wape kibali kwa boma zao, wape kibali kwa watu wao, wape kibali Baba. Hiyo neema Baba ikawe juu ya maisha yao, hiyo neema Bwana ikawe juu ya maisha yao. Roho yote ya rejection iondoke kwa anga yao, roho yote ya rejection iondoke kwa anga yao, roho yote ya rejection iondoke kwa anga yao. Na waombea moyo wa kukubalika, roho ya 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 kukubalika, roho zote za rejection ziondoke kwa maisha yao. Wakiweka biashara wanakuwa rejected. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wakapate favor, wakapate kibali katika maeneo wanaofanyia kazi, wanaofanyia biashara, wakapate kibali kwa hizo manyumba wanakaa, kwa hizo ploti wanakaa, kwa maeneo wanakaa, wakapate kibali kwa mji. Roho ya kuwafukuza, roho ya kuwakataa, ile mighty name of Jesus, tunainyamazisha, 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 tunainyamazisha kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu, wa kuharibika kwa mimba, wa kuharibika kwa mazao, wa kuharibika kwa mapato, tunaikausha kwa jina la Yesu. Twanena neema mpya ya kuzalisha mapya, ya kuzalisha mazuri, ya kuzalisha makubwa kwa jina la Yesu. Twanenea anga, anga sikia, anga sikia. Sisi ni waliyebarikiwa, sisi ni waliyeinuliwa, sisi ni waliyekumbukwa. In the mighty name of Jesus. Mungu wa majeshi, kuna kama wewe Baba. Tunafunga jicho la ule muovu, jicho la mharibifu, jicho la kuharibu mazao, jicho la Iondoke kwa anga yako, iondoke kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Challenges zikakuondokee, mishale ya magonjwa ikakuondokee kwa jina la Yesu. Roho ya vita na chuki, roho ya kuchukiwa, roho ya kudharauliwa ikuondokee kwa jina la Yesu. Neema ikakushukie, neema ikakushukie, neema ikakushukie, amani na furaha ikaweze kukushukia. Roho yote ya kusambaratika iondoke kwa anga yako, iondoke kwa maisha yako, ndoa yako idumu, ndoa yako isimame kwa jina la Yesu. Roho ya kutawanya watoto, roho ya kutawanya upendo, roho ya kuvitisha ndoa, roho ya kukausha ndoa, natangaza iondoke. Mikono yote michafu iweze kuondoka, roho ya wivu, macho ya wivu iweze kuondoka kwa jina la Yesu. Maneno ya laana, maneno ya ulimi wa ukavu, maneno ya ulimi wa uzito iondoke kwa anga yako. In the mighty name of Jesus. Bwana wa majeshi, nanena uzima, inanena uhai. Mahali palinenwa laana, natangaza ya kwamba laana na iondoke kwa jina la Yesu. Mahali palinenwa laana, natangaza laana na iondoke. Na nena baraka, na nena uzima, na nena uhai, na nena kuendelea kwa jina la Yesu. Roho ya masumbuko, roho ya msururo, roho ya radabau iondoke kwa anga yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho iondoke, hiyo roho iondoke. Unapanga mipango lakini haiendelei, inapanguka. Roho hiyo ya kupangua mipango yako iondoke kwa anga yako, iondoke kwa anga yako. Plani zako zikatimilike kwa jina la Yesu. Ninatangaza, ninatangaza, ninatangaza in the name of Jesus. Jambo jipya itendeke kwa anga yako. Shalalalala, wengine wanainuliwa, wewe haupati promotion. Hiyo neema na ikushukie, neema ya promotion, neema ya kuinuliwa, neema ya kukumbukwa iweze kukushukia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, tunakupa sifa, maana kile umesema ndiyo, hakuna mtu ana uwezo wa kusema raha. In the mighty name of Jesus, naombea watu wako neema, nguvu zako zikawe juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Majina yao haikuwa inajulikana, sasa natangaza na ikajulikana kwa jina la Yesu. Hawakuwa wanafikiriwa na wakwao, wacha sasa na wakafikiriwe in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu. Wewe ni mwema na mwaminifu, na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tukuzwe Yawe na upewe sifa. Na nena pia uponyaji na ukombozi, uzima na uhai ukawe juu ya watu wako kwa jina la Yesu. Waliyebebana na mizigo mizito na miepesi, Bwana wapumzishe. Pigania watu wako vita, Bwana watendee, na waombea wiki nzuri, wiki ya baraka kwa jina la Yesu. Asante Mungu, maana ni mwema na hakuna aliye kama wewe, na ni kwa jina lako Yesu Kristo tuwaomba na hata kuamini. Kanisa tuseme Mungu wetu aweze kuwabariki.